Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba usikate tamaa juu ya muujiza wako. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kuomba wakati umechoka. Jinsi ya kuomba wakati umechoka. Wakristo wengi huwa tunafikia hatua tunachoka kabisa. Unashangaa unakuwa unahitaji uombe, lakini mwili unauma, umekata tamaa, unashindwa hata kupiga goti, usingizi unakuandama, chochote unashangaa hakisongi mbele, hakiendi, hata ulazimishe vipi, unashangaa nguvu za mwili hakuna kabisa. Hapo ndipo inanikumbusha neno linasema kwamba roho i radhi, lakini mwili unakataa. Inapofikia hatua ukawa hivyo, leo nataka nikufundishe namna ya kishujaa ya kuweza kuomba hata kama umechoka, umekata tamaa, hauwezi kufanya jambo lolote hapa duniani. Kumbuka, silaha ya mwanadamu yeyote ambaye ni Mkristo ni sala. Ukiona umechoka na usiombe kabisa, jua hapo ndipo unajitenga kabisa na ufalme wa Mungu, lakini pia unakaribisha mambo mabaya kuanza kuandama maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 40:31, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anasema hivi kwamba lakini wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatachoka. Na mimi leo maombi yangu kwa Mungu, usichoke. Lakini leo nataka nikufundishe mambo haya, yatumie pale unapokuwa umechoka. Mambo haya 7 yatumie pale unapokuwa umechoka kuomba. Cha kwanza kabisa, chukua muda wa kukumbuka jinsi Mungu anavyokupenda wewe na wale unaowaombea. Kumbuka ukuu wake Mungu. Lazima ukae utafakari Mungu anavyokupenda. Ukianza kutafakari tu huko ni njia pekee ya kuvuta Mungu kwenye maisha yako. Inawezekana unaweza uhisi umechoka, lakini ukitafakari ule ukuu wake, ukitafakari yale matendo yake makuu, ukitafakari jinsi anavyowapenda ndugu zako, anavyowapenda watu wanaokuzunguka, alivyowaweka hai, we alivyokuweka hai, unashangaa nguvu inarudi, unasema hakika wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Kwa kupitia kutafakari huko tu, unashangaa Mungu ameshatenda kazi kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma Mathayo 7:9 hadi 11 imeweka wazi kabisa kwamba upendo wa Mungu ni mzizi kwa watu wote. Kwa ukishapata huo mzizi, ina maana ni kitu ambacho kitaanza kutendeka kutoka ndani yako na kujenga ishara, miujiza, ukuu, kuanza kutenda jambo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kutafakari kwako tu, ukuu wake tu, hiyo ni sala pekee kubwa ambayo itaweza kusaidia kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, lazima ukumbuke njia zote ambazo Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Hicho kitu lazima ukiwaze. Mungu amekuwa mwaminifu kwenye mambo gani? Ni mambo gani ambayo amekusaidia uyatimize? Ni mambo gani ambayo amekuongoza hata ulikuwa si akili yako, si fahamu zako, lakini ameweza kuyafanya yatendeke kwenye maisha yako? Unajua, wanadamu wengi tunapokuwa tunapitia changamoto huwa tunaona lile tatizo halafu linafukia yale mambo makuu Mungu ametutendea. Sasa njia hiyo huwa ni njia ya manunguniko ambayo itamfanya Mungu azibe masikio, afiche macho na asiweze kusikiliza. Lakini leo ukianza kukumbuka ukuu wake bila kuangalia unapitia nini hapa sasa hivi, nakupa uhakika Mungu ataanza kukuinua na kukupa kibali cha hali ya juu. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakusaidia pale unapokuwa umechoka, omba kwa neno la Mungu, omba kwa kutumia maandiko matakatifu, omba kwa kutumia Biblia. Soma hata kifungu kidogo tu, labda ni Zaburi ya 72 au Zaburi ya 23 au ni kifungu chochote tu, hata neno la Mungu, labda Isaya 10:20 na labda Isaya 10:27 kwamba itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwao, nira yake shingoni, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo ukisoma ka kifungu tu, hata ukilala, jua Mungu hapo ameshatenda jambo kwenye maisha. Lakini njia ya nne ya kuomba pale unapokuwa umechoka, lazima uwe na raha. Uwe na raha, tengeneza maisha ya moyo wa amani. Bila kujua uombe nini. Nikiwa na maana gani? Ridhika.
Sema, hakika Mungu, mimi sijui chochote cha kuomba sasa, lakini naamini wewe ni Mungu. Naamini wewe ni mkuu wa wakuu. Naamini wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Hata kama huna cha kuomba au hata kama hujui cha kuomba, lakini ukianza kuishi maisha ya raha, ukafungua moyo wako, ukawa na raha, ukawa na amani katika Kristo, hayo ni maombi tosha kwenye maisha ya Mungu. Ndio maana Yesu akakwambiaje kwamba furahini, furahini, nasema furahini siku zote, upole wako ujulikane kwa watu wote. Kwa hiyo ukiwa na raha, ukiwa na furaha, ukiwa na amani katika Kristo, hayo ni maombi tosha, kwa sababu anaona kumbe wewe unaamini ukuu wake. Lakini pia unapokuwa umechoka, tano, waalike wengine muombe kwa pamoja. Unajua maandiko yameweka wazi kwamba wakusanyikapo wawili watatu, nami nipo kati yenu. Kwa ukiwa umechoka, unaweza umwalike au na mpenzi wako, amini mwenzi wako, au na watoto wako, una mume wako, una rafiki zako, una mtu jirani, alikana mkaombe. Japo sasa hapo lazima uwe makini zaidi, kwa sababu kuna watu wengi waliwaalika watu kwenye maisha yao au walijiweka karibu na watu, wale watu wakawa ni chanzo cha kuharibu hatima za maisha yao. Kwa hiyo hapo lazima umwombe Roho wa Bwana akutangulie na kuepusha na kitu kibaya kinachoweza kutokea. Lakini kitu cha sita, pale unapokuwa mnachoka, pata amani kwa kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Jisalimishe mwenyewe. Mungu, mimi nasalimisha maisha yangu kwako, najiweka kwako, najua unanijua tangu nikiwa tumboni mpaka leo, najikabidhi mikononi mwako, fanya mapenzi yako kwenye maisha yako. Kwa unapojisalimisha ili mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, nakupa uhakika utashangaa ukuu wa Mungu kwenye maisha. Lakini saba na mwisho, lazima anza kumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu ni kumsifia, kumpa sifa, kumpa utukufu, kumwadhimisha, kumuinua. Mwambie wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Jehova kama wewe. Ninakupenda. I love you, Lord Jesus. I have no any God apart from you. You are the Lord, you are the King of Kings, God of Gods. Unapomwadhimisha na kumwabudu yeye, nakupa uhakika hata kama ulikuwa umechoka, jua Mungu atakuzingira kwa sababu atajua umetambua uwepo wake kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Leo naona Mungu akikusaidia hata kama umechoka, hata kama umekata tamaa, hata kama ulikuwa huwezi, haufai chochote. Leo naona malaika wa Bwana, naona Roho Mtakatifu akikupa nguvu mpya, ukiinuka na kuanza kuangaza usiku na mchana. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.